Karibu katika Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Marafiki watatu kutoka Uhispania wameamua kutumia usafiri wa farasi katika safari yao ya kuelekea Makka, Saudi Arabia, kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija yao kwa madhumuni ya kuhuisha mila na desturi ya tangu miaka 500 nyuma ya Waislamu wa Andalusia ya wakati huo. Waislamu hao ambao ni Abdallah Hernandez, Abdelkader Harkassi na Tariq Rodriguez walianza safari yao hiyo tangu miezi mitatu na nusu iliyopita na hivi sasa wamewasili Istanbul, Uturuki. Wamesema wataelekea Saudi Arabia kutokea Syria baada ya kusafiri kupitia Italia, Slovenia, Croatia, Bosnia na Herzegovina, Montenegro, Kosovo, Macedonia Kaskazini, Bulgaria, Ugiriki na Uturuki katika safari yao hiyo ambapo watakata masafa ya kilomita 8,000 kwa kutumia farasi. Hernandez amesema alijifunza Uislamu kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 24, ambapo akiwa anasoma fani ya jiografia alisoma Biblia na Qur'ani na kukutana na aya za kitabu hicho ambazo zilimshangaza, ambapo ameeleza kuwa kabla ya kufanya mtihani wa jiografia alijiwekea ahadi mwenyewe kwamba iwapo atafaulu atasilimu. Baada ya kufaulu mtihani huo, Hernandez alisilimu na akatia nia ya kwenda kuhiji Makka kwa kupanda farasi kama walivyofanya mababu zake miaka 500 iliyopita. Hernandez amebainisha kuwa katika kutimiza ndoto yake hiyo anaandamana na Harkassi na Rodriguez kwa kutumia farasi, huku Buchaib Jadel, mtaalamu wa ujenzi anayeishi Uhispania, akitoa msaada wa vifaa kwa msafara wao na kuongoza njia kwa kutumia gari. Harkassi yeye amesema wana furaha kubwa kuweza kufufua mila yao hiyo iliyokuwa imepotea, huku akieleza kuwa walichanga pesa na kuchukua mafunzo kwa miaka kadhaa kwa ajili ya safari yao hiyo ya hija kwa kutumia usafiri wa farasi. Licha ya kukabiliana na changamoto mbalimbali safarini, Harkassi amebainisha kuwa safari yao hiyo imejaa mikasa mingi na wanahisi kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja nao. Hali kadhalika Harkassi amesema kwa sasa wako nusu ya safari na wanatumai sehemu iliyobakia ya safari itakuwa nyepesi zaidi. Msafara wa Waislamu hao watatu kutoka Uhispania umesema unataka kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa mjini Istanbul na kuonyesha hamu ya kuzuru maeneo muhimu ya kidini na kihistoria kama vile msikiti wa Sultanahmet na msikiti mkuu wa Hagia Sophia.